Kwanza hongera kwa mchezo wa leo, umeshinda peke yako magoli 4 kati ya magoli 10 mlioshinda leo. Tuambie ni kitu gani ambacho mlikuwa mnazungumza na wachezaji wenzako kabla ya mchezo huu?
Niweze kusema asante sana. Mimi kama mchezaji nashukuru tumeweza kucheza mechi yetu salama, tumemaliza salama, hamna yoyote aliyoumia wala kuugua. Sisi kama wachezaji tumeweza kujituma, kupambana, tumewasikiliza walimu walichotufundisha, tumeenda kufanya vizuri uwanjani.
Okay. Mimi nataka nijue siri ya mafanikio nje, yani nje ya hichi ambacho umechokifanya. Kimezalishwa na nini? Yaani kitu gani ambacho kimepelekea mpaka wewe unakuwa ni mkatili kwenye goli la wapinzani wako?
Mimi kama mchezaji lazima nijitume, nipambane, niweze kushinda magoli mengi kwa sababu mimi nisipojituma, nisipopambana timu haiwezi kupata ushindi. Ukiacha tu ushindi lazima jitume kwa sababu mimi kiwango changu ni tofauti na cha wengine. Nikiamua nijitolee naweza kufanya vizuri. Kama hivyo labda siku imetokea sipo uwanjani nafanya hivyo kama hivyo vibaya, ila lazima nijitume kwa ajili ya wachezaji wenzangu wasijione wanyonge, niweze kuwapatia ushindi hivyo yani.
Kwa upande wako kufunga magoli 4 ina maana gani kwako binafsi kwanza?
Labda tunataka tujue tafsiri ya hichi ulichokifanya leo kwako wewe. Una hope kiasi gani? Yaani furaha yako, lakini matarajio yako, unajisikiaje yani kufunga leo goli 4?
Mimi nafurahia kushinda goli nyingi.
Kuna kitu chochote kile ambacho unaongea na kocha kabla ya kwenda kwenye mchezo? Anakupa matumaini yoyote kwamba unaweza mwanangu, unaweza kufunga?
Ya, naongeaga sana sana na kocha. Ananiambiaga nijitume, nipambane kama hivyo niweze kushinda magoli mengi.
Na hii ni mara yako ya kwanza kucheza michuano ya Afrika hii? Au sio mara ya kwanza?
Sio mara ya kwanza.
Umekuwa ukicheza mara kwa mara, si ndio hivi?
Ya.
Pengine michuano kama hii huwa inakuongezea kitu gani?
Michuano kama hii inanipa chachu ya kupambana, kujifunza na kuangalia wapi nimekosea ili ticha akaanze kunirekebisha uwanjani mazoezini.
Okay.
Winfrida, kila mchezaji ana ndoto. Labda wewe ndoto zako kwa hichi ulichokifanya uwanjani, unataka kujiona uwe wapi katika siku za usoni au miaka ijayo, kwenye klabu za hapa ndani au hata nje?
Lazima uwe na ndoto. Wakati uko shule, bwana mimi ndoto yangu niwe pilot, mimi ndoto yangu niwe mwanajeshi. Tuambie wewe upo kwenye kipaji cha mpira huko wa miguu, unasakata sana kabumbu, unatupia sana nyavuni. Wewe ni mchezaji gani ambaye unamwangalia kama ni kioo kwako, ambaye unawishi siku moja uje kuwa kama yule au zaidi ya yule? Lazima ndoto zitakuwepo hapo nyuma yako.
Yaani role model wako ambao unamtazama siku zote ambao unacheza football.
Au hata klabu ambayo unaitamani siku moja nikacheze pale, nikaonyeshe zaidi.
Jamani, mwacheni mwanangu sasa akapumzike.
Mchezaji ambaye.
Mwacheni mwanangu akapumzike, amepiga magoli mengi. Mwache sasa mguu wake ukapumzike ili ujiandae kwa ajili ya fainali. Sawa eh? Nina imani mpaka sasa ana magoli 6. Hana mpinzani. Kwa hiyo akautayarishe huu mguu kwa ajili ya kuonesha kwamba yeye ndiyo nani kwenye soka la wanawake.
No.
Mkifuatilia kwenye peji za Kafu soka la wanawake, waliwahi kumposti huyu ndiye mchezaji mwenye umri mdogo ambaye alifunga goli kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa. Yaani tangu kuanzishwa hii ligi ya mabingwa Afrika, yeye ndiye mchezaji mwenye umri mdogo ambaye amefunga goli katika yale mashindano. Na tulikuwa Ivory Coast msimu uliomalizika, JKT Queens. Kwa hiyo usimuone hivi, anaitwa Winfrida Gerard, hana masiara, ni kadogo lakini akaogopi, kanamuingia yeyote. Hiyo ndio JKT Queens na Winfrida Gerard. Kapumzike mwanangu, ujiandae kwa ajili.
Masau Bwire, magoli 10 haya tumezoea majina mengine, kichapo cha kizalendo. Hiki ni kichapo cha namna gani? Magoli 10-0.
Sisi ni wazalendo Na tunachapa kizalendo. Sasa kichapo cha kizalendo mpaka Sudani. Wanakisimulia huko kwa sababu na wao wana watu wao wako hapa. Kwa hiyo walikuwa wanachukua matukio. Na si kwamba tumebahatisha, sababu kuna watu wengine wanaweza wakasema wamebahatisha. Grupu letu, kundi letu lilikuwa na timu nne, lina timu nne. Na kila timu inacheza mechi tatu. Sisi tumecheza mechi tatu na mechi hizo zote tatu tumeshinda. Kwa hiyo tumeliongoza kundi. Na katika hizo mechi tulizocheza, kwa wale waliofuatilia, hii mechi ya leo ilikuwa ngumu sana. Ni mechi ambayo ilikuwa ngumu sana.
Goli 10.
Na siku zote sisi tunasema pale penye ugumu ndipo sisi huwa tunapataka ili tuoneshe uwezo tulionao katika kusakata kandanda.
Goli.
Na mimi nishukuru kwamba Afrika, kwa maana ya Afrika, CAF wanaijua JKT Queens tangu senior team under 20 na hii under 17 wanaijua. Kuna wachezaji hapa under 17 hawajacheza, kina Mwatima Mwarabu hawajacheza, alikwenda kwenye mashindano Tunis kule, alikuwa mfungaji bora lakini hayupo hapa. Kukuonesha tu kwamba sisi tuna wachezaji wa aina gani. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba miaka ya karibuni, mashindano yoyote ya wanawake yatakayoandaliwa Afrika, JKT Queens bingwa. Yaani wakileta mashindano ya under 15, JKT Queens ameshiriki awe bingwa. Wakileta mashindano kama haya under 17, JKT Queens awe bingwa.
Awe bingwa.
Wakileta mashindano CAF under 20, JKT Queens awe bingwa. Wakija senior team, JKT Queens awe bingwa. Huo ndio mtazamo wetu na ndio malengo yetu. Na hizi timu hazina mchezaji kutoka katika taifa jingine. Wachezaji wote ni wazawa, ni Watanzania, ni wazalendo wa taifa hili. Hii ipeleke somo kwamba Tanzania tuna wachezaji wazuri wenye uwezo na bora katika kucheza mpira. Sasa tunaweza tukawa tuna wadharau, hatuwatumii, tunatafuta wachezaji wengine kutoka mataifa ya huko, lakini kumbe tuna mali hapa tunazichezea, tuna dhahabu hapa tunazichezea tu kwenye mchanga. Sasa sisi tunaojua tunataka tuwaoneshe wengine kwamba sisi tuna mali, na kuwaonesha kwenyewe ni kwa vitendo kama hivi. Aje yule anayeaminika 10, yani mwendo wetu umekoswa koswa sana 7, lakini 10 na kuendelea.
Sawa.
Hiyo ndiyo JKT Queens, hiyo ndiyo JKT inayocheza kwa malengo na kwa ubora wa hali ya juu. Hivi unavyoona walezi wetu wanafuatilia na wanahamasisha vijana. Walezi nikimaanisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Mkunda, mkuu wa jeshi la kujenga taifa Meja Jenerali Rajabu Mabele, mkuu wa utawala wa jeshi la kujenga taifa Brigedia Jenerali Hassan Mabena na wengine wote hao. Sasa hiyo crew niliyoitaja hiyo, wanafuatilia, wanahamasisha na wanawezesha. Kwa hiyo uwekezaji uliowekwa pale kwenye timu zetu za JKT, kwenye timu za jeshi ni wa hali ya juu, ambao tunahitaji uonekane kwa vitendo. Matokeo chanya kama haya yaonekane. Historia ya soka la wanawake Afrika lianze kwa kujengwa. Yaani mtu anapozungumzia soka la wanawake Afrika aanze na JKT Queens. Nadhani mnaona Na Afrika inashuhudia kwa sababu hapa mashindano yako live. Yako live Azam, yako live Kafu, YouTube. Kwa hiyo Afrika yote wanaona.
Yes.
Na wanaona namna ambavyo vijana wa JKT Queens hawabahatishi, wanajua. Sijui mnanielewa?
Yes, nakuelewa.
Wanajua. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu wa Tanzania waisapoti, waipe ushirikiano kwa namna yoyote ile. Hii timu inapocheza kwenye haya mashindano ni ya kimataifa na yako hapa kwetu. Waje waishangilie, waipe nguvu. Tunaenda fainali. Na fainali tutakutana na wenzetu TDS ambao wao wamefanikiwa kuwa vinara katika kundi B.
TDS.
Sasa tunakwenda kucheza fainali siku ya tarehe 18.
Na ndugu zetu.
Na hawa wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wamefanikiwa kuingia huko. Sasa nina imani kwamba hiyo mechi itakuwa ya kipekee. Itakuwa ya ushindani wa hali ya juu sana, kwa sababu kila mmoja atataka kuonesha kwamba yeye ni nani katika soka la wanawake Tanzania. Na sisi JKT Queens tutataka kuonesha kwamba sisi ndiyo vinara wa soka la wanawake ndani ya nchi hii. Hakuna sijui cha nani, sijui mkubwa, sijui nani, nani. Wakubwa kwenye soka la wanawake Tanzania ni JKT Queens, utake ustake.
JKT Queens.
Wakubwa katika soka la wanawake Tanzania ni JKT Queens, na tunaonesha kwa vitendo. Asanteni bwana.
Masau.
Lakini